Shida.
Inakuwaje bro?
What's up, bro? You man?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Bana, karibu zungumza na Watanzania wanataka kukufahamu.
Yeah.
Tuache na DJ GIBBZY kidogo, labda ni nani, ujitambulishe kidogo.
Mimi naitwa DJ GIBBZY. Mimi ni DJ, msanii na producer.
Okay.
Yeah, nina miaka 21. Yeah, man, that's all.
Okay, sawa. DJ umeufanyia wapi wewe? DJ wa radio, DJ wa kawaida wa kukodiwa kama hivyo au nini?
Yeah, mi sijawahi kupiga redioni DJ, lakini mi napigaga sehemu mingi sana. Kama mwaka uliopita nilikuwa napiga Tips Coco, Tips Mikocheni sana, Upepo Garden sana. Sasa mwaka huu sijapiga DJ sana.
Okay.
Lakini my last gig was at Tips Coco, ilikuwa February na kabla hiyo nimepiga Morogoro Nyumbani Park.
Okay.
Yeah.
Tumeambiwa uko kwenye sehemu nyingi sana, wewe DJ, producer, lakini pia ni msanii. Tuambie una manage vipi vyote na labda kazi gani ambazo zinaweza zifanya za wasanii ukiwa kama producer, lakini pia ukiwa kama msanii umefanya kazi gani wewe?
Yeah. Kwanza kila kitu nikiproduce naangalia kama DJ. So ilianza hivi, mimi nilikuwa na DJ mwaka uliopita lakini sikutoa nyimbo nyingi. Sasa nilivyodondosha nyimbo za watu, nimeona watu wanacheza. Lakini nasema hata mimi nayo kipaji kutengeneza nyimbo ambayo watu wanaweza kucheza nayo. So nikaanza kuproduce nyimbo zangu afu nikaanza kuzitoa. So kila kitu nikiproduce naiona kama DJ. Afu kuimba ni kitu kingine pia sana. Yaani mimi naimba kwenye beat zangu. So nyimbo zangu zote ukisikia, ukiingia YouTube, Boomplay, Spotify, Audiomack zote. Ukiingia DJ GIBBZY ukisikia nyimbo zote mimi nimeproduce hizo nyimbo.
Produce mwenyewe.
Yeah.
Okay, sawa. Ulianza kama msanii au ulianza kama DJ au ilikuwaje? Ulianza kuwa msanii zaidi au?
Nimeanza kama DJ.
Okay, then ukawa msanii, then ukawa producer.
Yeah. No, ni DJ, producer, msanii.
Okay.
Ndio umefanya vyote kwa pamoja. Tuambie umefanya kazi na msanii gani kupitia DJ so far mpaka sasa hivi?
Yeah, so kila kitu kwa pamoja. Nimefanya kazi na Makomando, ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Masiara. Alafu nimefanya kazi na Kusa kutoka Tanzania. Nimefanya kazi na Brooklyn Boys kutoka Kenya, Breeder LW kutoka Kenya, Mandy kutoka Kenya pia.
Kwa nini umefanya wengi na wasanii wa Kenya? Ulikuwa unakaa Kenya?
No, mimi napenda wasanii wa Kenya pia na biti zangu. Mimi napenda sana Gengeton, ushawahi kusikia Gengeton, hizo nyimbo za Gengeton. So mimi naipenda sana Gengeton na mimi napenda sana trap. So Gengeton nilikuwa na biti fulani, sijamuona msanii gani aliweza kufiti humo kwenye nyimbo yangu.
Hapa Tanzania ama?
Wapo, lakini nilikuwa natafuta kitu moja. So kama jinsi ya kuflow na hiyo ladha ya Ukenya. So nikaenda Kenya, nikakutana na wasanii wa Kenya, Breeder LW na Mandy, wakanipa nyimbo nzuri, Washa. Humo pia nimechana. Alafu humo nimechana vizuri like na mimi nimewashirikisha hao.
Wamekushirikisha?
Okay, sawa. Tumeona pia sasa hivi kibongobongo kuna DJs wengi sana, na sasa hivi ukizungumzia moja kati ya career ambazo pia zimekuwa too expensive ni pamoja na DJs. Tunaona DJs pia sasa hivi wanalipwa kwa masaa. Utofauti wako wewe na DJs wa Bongo ni ukoje?
So tofauti,
Sasa useme wa Bongo, ma DJ wengine.
okay, wa DJ wengine. Mi na produce kila kitu mwenyewe. Pia nikiwa kwenye mashows nazipiga remix zangu mwenyewe. So tofauti yangu ni, unajua kila mtu ana kipaji chake. Kama kuna DJ mwingine anapiga miruzi kama DJ ALLY B. Alafu yeye pia ana vibe kubwa. Na mimi ni mtofauti sana. Ninapiga nyimbo zangu mwenyewe, nazipiga remix za nyimbo ambaye za wasanii wengine kama hivyo. Na pia mimi naimba, mimi nachana mzee. So yeah, so mimi saa zingine naweza kutoka booth naenda kuchana. Yeah.
Sawa, unapendelea nini kati ya DJ, usanii pamoja na producer?
Kwanza jina yangu ni DJ GIBBZY, so mimi napenda DJ zaidi. Lakini mimi pia napenda kuproduce na mimi pia napenda kuimba. So zote tatu, lakini kwanza mimi ni DJ. Yeah.
Umeona ma DJ wenzio wanavyoishi, ulivyo, yani tuseme career ya DJ ulivyo change sasa hivi.
Yeah.
Bila kujibusi kwenda mitandaoni sana, yani kama watu hawajakuona sana. Wewe umejipanga vipi kuweza kucompete na wenzio ambao wanafanya vizuri?
So kwanza ni manyimbo zangu. That's the first thing. Putting out good music. Natoa nyimbo nzuri. Secondly, it's yeah, ukweli ni mtandaoni. It's like, yeah, I think I need to work on that. Nitakiwa kufanya kazi zaidi kwenye hiyo. Yeah, so baadaye naweza kujibu hii swali.
Sawa, unasema umefanya ngoma na baadhi ya wasanii. Mmoja kati ya wasanii ambao pia wakubwa umemtaja ni pamoja na Kusa.
Yeah.
Tumeona pia baadhi ya DJs wengi sasa hivi pia wamekuja na EP. Tumesikia mmoja kati ya ma DJ ambaye pia jana akatangaza, namzungumzia DJ 7 anakuja na EP yake.
Yeah.
I mean album. Na wewe umesema kuna baadhi ya ngoma ambazo pia umefanya na wasanii wakubwa kama Kusa. Kwa nini kwanza ulianza kuwafikiria hawa wakina Fred wa Makomando labda Kusa, labda tusingetafuta A-list ya wasanii wakubwa ambao pia tayari walishakuwa na piki kubwa? Kwanza ikoje hii?
labda kufanya kazi nao kama kina Kusa, kina Fredo Makomando?
Kusa yuko fresh sana, Makomando wako fresh. So Makomando nimeshirikisha Makomando wa kwanza kwa sababu hao walikuwa kama washikaji yangu. So tukapiga nyimbo hiyo, ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza. Sa A-list artist naona sasa hivi kwangu mimi siwezi kumshirikisha A-list artist hadi mimi nikitoka mwenyewe. That would make more sense if I would put out music. Yani kama mimi natoa muziki kama DJ GIBBZY, afu mimi nafika sehemu fulani, ndo hapo naweza kumtumia au kumshirikisha au yeye anishirikishe mimi A-list artist. Kwa sasa hivi I make sense kwa sababu mimi bado sijafika, na nikitoa nyimbo na A-list artist itaona kama nyimbo yake, itaonekana kama nyimbo yake, sio kama nyimbo yangu. So hiyo ndo sababu yangu kubwa sana. Maybe labda nikifika sehemu fulani ambayo mimi naona watu wamenikubali sana, ndo hapo naweza kumshirikisha au yeye A-list artist anishirikishe mimi. Kama hivyo.
Labda kuna watu wanataka kujua kitu kimoja. Changamoto za DJ ziko sehemu gani? Au ukiwa wewe umefanya kazi, umepiga tips, umepiga wapi?
Yeah.
Kwambie changamoto za DJ sana sana ziko wapi?
Kwanza DJ, unajua kama unawapigia mbele ya watu kama 300. So mtu mmoja anaweza kutaka nyimbo hii, wanataka nyimbo nyingine. So you can't please everyone. But kazi yangu ni kumplease everybody. Alafu kitu kingine ni late nights, man. Haulali. Hiyo ndio shida kubwa sana, haulali mimi. Check check hizi macho mzee, yani nimechoka.
Inakukera? Inakukera?
Sio kama inanikera, hiyo ndo kazi, kazi haiwezi kukera, lakini mimi nimechoka mzee, haulali. Yeah, unachelewa kuamka, unachelewa kulala.
Sawa.
Hiyo ndio.
Wewe ni mwimbaji au ni rapper?
Zote mbili, lakini mimi sasa hivi kurapa, mimi napenda kuchana.
Zote mbili. Kuchana eh?
Yeah, kama sikia nyimbo yangu trap.
Trap.
Okay, so ukisikia nyimbo yangu inaitwa Sweet One.
Tupigie hapa.
Ah, mimi sikupigii sasa hivi, mvingia YouTube mzee.
Hayo ladha.
Ah ah. Ah ah, haupewi kitu.
Kidogo kama verse moja.
Okay, sawa, nyimbo yangu Like That ukiingia, inachana mwenyewe. Kulikuwa kuna dem kaniacha mzee. So kulikuwa kuna dem kaniacha, alafu nikawa na beat tayari, sijakuwa na topic. So nikaandika kwenye hiyo nyimbo. So ilikuwa hivi: nilimpa mazuri, nilimpa pendo, nilimpa attention. Akajiona jeuri, akaniona mimi mnyonge, akanipa mateso. Mimi hata siku mention, sikushikwa na tension, sikumwambia yangu intention, nili make decision, nikakata connection. So hiyo ndio nyimbo inaitwa Like That. So unaweza kuicheki.
Hata mbona ulikuwa unaogopa?
Ah, siogopi mzee. Wewe unaogopa.
Okay, sawa. Tunayo DJs. Swali langu nalirudisha mara kwanza ni kuna swali nilikuuliza kama hukunijibu fresh. DJs wanalipwa mpunga mrefu sana, si ndio eh?
DJ analipwa.
Yeah.
Yeah, inategemea na how big you are as a DJ ama experience pia.
Okay. So you are not expensive DJ, sio?
Mimi niko na mwaka moja au miaka 2 kwenye game tu.
Okay, sawa.
Bado hajawa expensive.
Ukisikia DJ anapiga element, anapiga samaki samaki, ni DJ ambaye pia ni mkubwa mpaka watu sehemu kama hizo wakuamini.
Yeah.
Na maana pia na wewe wameshaanza kukuamini. Kiroho safi sasa, mara ya kwanza leo tunasikia DJ wa kwanza kabisa Bongo anataja kiasi cha pesa ambacho pia anatakiwa kulipwa.
Yeah.
Wewe kwa upande wako kupiga somewhere, same some places, wewe unachukua shilingi ngapi?
Ah! Okay, so this is not a good question. Siwezi kusema hiyo. So mi naweza kujibu hii swali baadaye. Au no comment.
Nasema nachukua mpaka milioni 5 hivi kwa masaa.
Mi sitaki, mi siwezi kujibu hii swali mzee.
Kwa nini sasa?
Because there's no point in answering what that question is. Then hamna point hapo.
Unafanya for passion for kama biashara.
Mimi naifanya hii game kwa sababu naipenda sana.
Wako kwenye biashara kwanza.
Lazima hii ni jinsi yangu kupata hela. So lazima nitafute hela pia. Lakini mi I love this game, bro. I love music, bro. Yeah, that's my game.
Kibongo bongo kuna wasanii gani ambao pia unatamani kufanya nao kazi labda?
Harmonize mzee, Harmonize Diamond, man. Diamond Platnumz tangu nilivyokuwa mdogo. Kulikuwa na nyimbo babangu na mimi na babangu na mimi tulikuwa tunasikiza, ilikuwa inaitwa Ukimwona. So hiyo nyimbo imenifanyisha nipende mziki ya bongo sana.
Okay.
Yeah.
Ulisha meet labda na Diamond?
Ah, sijawahi kumeet na Diamond.
Okay. Sawa, it's your time sasa
Harmonize.
Sijawahi kukutana na Harmonize.
anakuangalia sasa hivi, pengine anaweza kukutana na hii interview, unamwambiaje yani?
Yo Diamond, I love you, man.
Hivyo tu.
Yeah man, nampenda sana Diamond bro, Diamond hamna msanii ambaye kaichukua levels za Tanzanian art kama Diamond. So mi namheshimu sana kama msanii.
Na unawish kufanya naye kazi au?
Yeah, well, maybe one day nikiwa mkubwa zaidi au yeye labda akinitafuta, hamna shida bro.
Unahisi bado hujafikia level ya kufanya kazi na Diamond?
Bado sana mzee, Diamond ni mkubwa. Diamond yuko juu hapo, afu mimi bado niko hapo.
Unahisi atakutafuta?
Eh? Mungu sio leo, sio kesho, lakini labda mwaka zinazofuata.
Unahisi? Okay. Sema nakubali una energy mzee wangu, umechangamka, safi.
Kuna mvua, kuna baridi mzee, so iko poa.
Okay. Bana, najua time nzuri kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki. Unaongeza namba zingine sasa hivi.
Yeah.
Watu wanatamani pia kuangalia ngoma zako YouTube, wengine wanatamani kukufuata kwenye Instagram.
Yeah.
So far labda ungewaambia handle yako ya Instagram.
Oh, my handle, Instagram handle is DJ GIBBZY, DJ GIBBZY. Ukitaka kunitafuta YouTube, DJ Gibbzy, DJ GIBBZY. Ukitaka kunitafuta streaming platforms zote, Facebook, Twitter, DJ Gibbzy, DJ GIBBZY, Apple Music, Spotify, all the same thing. DJ Gibbzy, GIBBZY.
Bana, najua DM ni nyingi sana. Una maintain vipi? Watoto wa kike nini?
No, mimi sipati DM mzee. Mimi niko vibaya.
Usome DM?
Eh?
Au usome DM?
No, nasoma lakini sizipate nyingi.
Unazitaka lakini.
I don't, it doesn't matter.
Kiss, bebe nini?
Mimi sina DM bro.
Okay, DJ Gibbzy, tunajua uliandika kitu kuhusiana na masuala ya tuzo TMA.
Yeah.
Labda uliandika hivyo kwa maana gani? Unataka uchaguliwe, ulitamani uwepo au unahisi una deserve kuwepo au ulikuwa na maana gani?
So bado sijafanya kitu kubwa kuwepo kwenye nominees ya mwaka huu. So this year, mwaka huu nitafanya kazi nyingi sana ili mwaka ijayo nipewe chance ya kuingia kwenye nominees ya hiyo tuzo.
Let's talk about Slow Motion, ngoma yako ya kwanza ambayo umeachia, ngoma ya mwisho latest song ambayo umeachia.
Yeah, tumeachiwa leo mzee, so slow motion, yeah.
Yes.
Yeah.
Tuzungumzie kidogo ni nyimbo aina gani na kwa nini Slow Motion?
Ni nyimbo ya Afro Dancehall. So nimeproduce mwenyewe, nimeandika mwenyewe. So ukiwa na muda check YouTube.
Okay.
Yeah.
Sawa. Chochote kumalizana na Tanzania?
Yeah. Nawapenda sana. So if you like my music, I appreciate you so much. Kama hupendi muziki yangu hamna shida man. Labda siku moja nikitoa nyimbo unaweza kuikubali.
Okay. Sawa sana ndio.
Yeah, so hamna shida. So just keep looking out for me man.
Nakubali.
So kama ni,
Yeah.
Cha kuongezea, angetuambia nani ambaye anasimamia kazi zake.
yeah.
Anasimamia kazi zake.
Najisimamia mostly, najisimamia mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Hauna management.
Niko nayo team, niko na team, lazima uwepo na team kama manager, manager fulani.
Okay. Sasa ikitokea labda kwa mfano mtu akitaka kufanya kazi na wewe, kitu gani vigezo vya muhimu sana ambavyo unavizingatia kwenye management kwamba bana mimi ili mtu afanye kazi na mimi I need this one, 1 2 3.
Uwe na kipaji tu bro.
Management.
Eh? No. Oh, sorry.
Management. Anazungumzia management, manager.
Okay. So manager, jinsi ya kusambaza wimbo, jinsi yani let's say if I want to work with, kama nataka kufanya kazi na msanii, naweza kumuuliza huyu msanii kweli tunaweza kufanya kazi pamoja, kwa sababu mimi ninavyoona kwenye collaborations nyingi nimefanya mimi, lazima chemistry iwepo. Lazima you link.
Yeah.
So namtumia manager wangu anasema hivi kwamba maybe this guy can work with you or not, like that. You guys, that makes a difference.
Kwa ufupi, anasema kwamba amezaliwa Kigoma. Labda mimi ningependa kujua kitu kimoja. Umezaliwa Kigoma na ukasafiri kwenda Canada.
Yeah.
Umeondoka, umesafiri kwenda nje ukiwa na miaka mingapi? Kidogo kwa ufupi
Na umezaliwa Kigoma sehemu gani?
Before tuanzie hapo hapo. Umezaliwa mkoa gani hapa Tanzania?
Nimezaliwa Kigoma mzee.
Kigoma, sehemu gani?
Sehemu gani?
Mawenzi Hospital.
Mawenzi Hospital. Na uliondoka Bongo mwaka gani?
Mawenzi, yeah, kwa Dr. Mazana. I think 2016, 17.
Okay, sawa. Kwa hiyo ni Muha.
Ah no, mimi Mswahili mzee, so usiwaze.
Sio Muha.
Ah.
Eh?
Na mimi nazaliwa Kigoma, that's for sure bro.
Kumbe una undugu na Baba Levo, si ndio?
Ah, mimi sina ndugu na Baba Levo.
Okay.
Sema yuko fresh, Baba Levo yuko poa.
Okay.
Namkubali.
Sawa, sawa sana.
Nakubali mzee.
Thanks.